Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT BRIGEDIA JENERALI CHARLES MBUGE ametoa taarifa ya ujenzi wa ofisi ya Rais na jengo la utawala, ambapo eneo la mradi lilikabidhiwa kwa JKT tarehe 21 mwezi Januari mwaka huu wa 2020, ambapo bila kuchelewa kazi hiyo ilianza rasmi Februari 12 baada ya kukabidhiwa mchoro wa jengo hilo. BRIGEDIA JENERALI Mbuge amesema mradi huu upo chini ya Katibu Mkuu wa Ikulu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ikiwa ni mshauri pamoja na Suma JKT, wao wakiwa ni mkandarasi wa mradi huo.
Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako naomba nitoe taarifa ya ujenzi. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT lilipewa jukumu na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kujenga ofisi ya Rais na jengo la utawala. Eneo la mradi lilikabidhiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 21 Januari 2020 na kazi hiyo ilianza rasmi tarehe 12 Februari 2020 baada ya kukabidhiwa mchoro na mshtiri ambayo ni Ikulu. Washiriki wa mradi. Mradi huu una watendaji wa kutosha kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa askari na vijana ambao pia ndio walishiriki katika ujenzi wa ukuta Ikulu Chamwino.
Aidha, amesema JKT imeendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona, huku jitihada za kujishonea barakoa wenyewe pamoja na kuuza kwa wananchi zikiendelea. Kuhusu jitihada za kujenga viwanda vya uzalishaji, BRIGEDIA JENERALI Mbuge amesema JKT imejenga kiwanda cha kutengeneza taa zinazotumia mionzi ya jua, yani solar power.
Vile vile Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona kama maagizo ya serikali yaliyotolewa tarehe 17 Machi 2020. Aidha, limeendelea kutengeneza barakoa na vitakasa mikono, yani sanitizers, na kusambaza katika makambi ya JKT na pia kuuza kwa wananchi kwa bei nafuu. Pia limeendelea kutengeneza PPE kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Vifaa kinga hivyo vimekidhi vigezo na kuthibitishwa na mamlaka husika kwa ajili ya matumizi husika.
Hata hivyo, amesema Jeshi la Kujenga Taifa limetenga fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha bati na misumari, ambapo msingi wa kiwanda hicho tayari umekwisha anza mara moja.
Jeshi la Kujenga Taifa nalo linaendelea kujenga viwanda licha uwepo wa kiwanda cha maji, kiwanda cha ushonaji wa sare za jeshi, kiwanda cha viatu, kiwanda cha thamani, kiwanda cha kuchakata unga Songea. JKT limejipanga kuongeza viwanda vingine vipya na kwa hivi sasa kimejenga kiwanda cha kutengeneza taa zinazotumia mionzi ya jua, yani solar power, ambacho ni kiwanda pekee kwa ukanda huu. Jeshi la Kujenga Taifa limetenga fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha bati na misumari. Hadi sasa msingi wa kiwanda hicho unaendelea vizuri.